Karibu tena mtazamaji kwenye awamu yetu ya pili. Kipindi ni Safu ya Biashara, na kama nilivyokueleza awali, ama kwa yule ambaye anaungana nasi kwa wakati huu, tunazungumzia kuhusiana na biashara ya kutembea, na katika kipindi tunaye Bi Jahnewang na kampuni yake ni Travel with Jahnewang. Anatueleza kuhusiana, mtazamaji, na kutembea, na kwa sasa alitueleza kampuni yake wana travel locally, na nikizungumzia locally namaanisha kutravel katika nchi hii yetu ya Kenya. Karibu tena kwenye kipindi, Bi Jane.
Asante.
Na mtazamaji, kumbuka unaweza changia mada au kuzungumza nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii na kupitia nambari yetu ya simu. Ulikuwa unatuelezea ni makundi ya watu ya idadi gani ambayo nyinyi huweza kutembea nao, lakini mtazamaji wangu angependa kuelewa kwa nini ama ni nini ambacho kinafanya Traveling with Jahnewang iwe unique, ama nitapata pengine uniqueness gani nikitravel na Jahnewang?
The uniqueness in traveling with Jahnewang, sisi mimi huhakikisha
Aha. Mm.
tuna travel at your convenience.
Aha.
As in hatutakuwa na hiyo haraka mingi.
Aha.
Tuseme tumetoka hapa tumeenda Mombasa,
Mm.
hatutatoka huku ati mbio na hiyo seriousness, tumeenda shukeni sasa, tokeni tuende.
Mm. Eh.
Tunaenda tukisimama, kila mtu anakuwa free, tuna stop over, tuna buy snacks.
Aha. Mm. Aha.
Hatuna rules mingi za don'ts, we don't have so much don'ts zenye zinafanya travel ikue boring.
Mm. Aha.
Along the way we can decide actually to change the way kulingana na vile tutaona.
Aha.
Kuna wakati tutaenda tuone kumekuwa usiku, we can't proceed, we can take this hotel, we can go.
Mm. Aha. Aha.
So tunakuwa huwa nina make it easier ku adjust according to needs za wenye tuna travel now.
Mm. Mm. Mm.
Alafu pia wakati unatua na with Jahnewang unaweza beba watoto.
Aha.
Watu wengi hu exempt watoto kwa safari sababu kuna mambo maybe watakuwa wakifanya kwa safari ambayo hayatakuwa yakipendeza sana.
Mm. Naam.
Sasa sisi hu make sure it is family friendly.
Mhm.
You can come with your spouse, you can come with your children.
Mhm. Naam. Mhm.
Ile yenye hatu come with our children, tuna make sure tuna morals.
Mhm. Aha.
Yeah, we don't go misbehaving.
Aha.
Yeah, we behave. So at the end of the day you will have fun and you will come back home happy.
Naam. Mm. Mhm.
Hautakuwa ukijishuku, hautakuwa unajua kuna zile tu watu huenda na hawataki hata picha zitolewe, hapana.
Mhm. Mhm.
Sisi we will take pictures everywhere sababu hakuna kitu tunajishuku.
Aha.
That tour is that tour and utarudi umefurahi na your conscience pia itakuwa happy.
Mhm. Umezungumzia huwa hamwaharakishi watu wakati mnaenda kutembea. Pengine ukitumia kwa mfano ile tour ambayo ulikuwa umepeleka watu Dunga Beach, pengine mlikaa huko kwa muda kiasi gani, na pengine Travel with Jahnewang, kipindi kifupi ambacho nyinyi huweza kutembea watu huwa kipindi pengine cha muda kiasi gani, wiki ngapi hivi ama siku ngapi?
Sana sana huwa we don't do sleepover sana.
Aha. Mhm.
It's rare unless it's very far.
Aha.
Yeah, we tour tunatoka mapema, tunaenda tukifurahia along the way, tunaenda to our destination, we do to the tours, then tuna back.
Mhm. Aha. Naam. Mhm.
Ile wakati wenye nimefanya
Mhm.
isipokuwa wakati mmoja tu tuli sleep over juu ya kukua usiku, but then in the morning we came back.
Aha. Mhm.
See, we don't do sleepover sana, but if need be and kulingana na pockets za watu wakati tunapo travel, huwa we can adjust.
Aha. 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 Aha.
Yeah.
Hujatueleza pengine tulikuwa tunatumia mfano wa Dunga Beach, mlikaa muda kiasi gani?
Huko tu ni siku moja tu, tukaamkia kurudi the next day.
Aha.
Sababu hiyo iko na mahali kwingi, kuna zip lining, kuna hiyo water bus, kuna two boats. At the end of the day kuna hiyo huwa samaki wanapika, kuna unakuta one day ni kama haikui enough.
Mm. Aha. Mhm.
Yeah, so we sleep over and then asubuhi tukaamka, tunaenda kwa, kuna parks ziko, kuna hiyo inaitwa Impala Park.
Mhm. Aha.
Yeah, iko na wanyama, iko na zile snakes zenye unaonaga watu wakijiekelea.
Naam.
Yeah, iko na hizo pia. So tunarudia through that, tukirudi tukiangaliaga, mkifika mahali kwa kamlima mnaona hiyo that hiyo place ni smart ya picha, tunashuka tunapiga picha ya, tunaangalia hiyo mimea iko aje huko, ni nini wa soil yao.
Aha. Hiyo view. Mhm. Aha. Mhm.
Actually utashtuka sana ku learn soil hazifanani, utakuta kule ni soil ya red, kule ni soil ya black, kule ni ya brown.
Aha. Naam. Aha.
So we enjoy even those simple things, we go enjoying them.
Naam, na tukizungumzia kuna watu ambao husema kutravel ama kutour huko ni expensive, na jambo hilo huweza kufanya watu wakaweza kutupilia hilo wazo la kuweza kusafiri. Pengine kulingana nanyi, malipo yenu ukoaje, kwa faida tu ya mtazamaji ambaye anafikiri kutravel na kutour ni expensive?
Kutravel si expensive.
Aha. Aha.
It's expensive, si expensive pia.
Mhm. Naam.
It all depends with venye utaiona.
Aha. Aha.
If you feel that something is expensive, itakuwa ngumu kwako kuiafford.
Mhm.
You are expensive too. Wewe mwenyewe ukijivalue, you are expensive too.
Aha.
Mimi huambia watu, value yourself.
Aha.
Hizi vitu sisi tutaziacha tu huku.
Aha.
Yeah, and mostly kama sisi tukianza for now, we just do the necessary things.
Mhm.
Kama mimi huwa siwawekei malipo yenye itawashinda.
Aha.
Tunahesabu from here to here, these kilometers, it will use this fuel, we will eat this, just that.
Aha.
It is not very expensive.
Aha.
It just sometimes weka kabajeti kadogo na hapo unarusha na hapo hivyo kwa M-Shwari kadogo tu, unasema this is for you.
Mhm. Mhm.
In the end, this life ukitake very serious, itakustress pia.
Mhm. Aha. Mhm.
Na ukibelieve it is expensive, it will be.
Mhm.
It is all about your attitude. Yeah, so mimi hu encourage, just change that a little.
Kwa hivyo
Once in a while, enjoy and clog your mind, and you are worth that.
mhm. Aha.
It is never expensive.
Mhm.
You are worth that.
Kwa hivyo unatueleza kwamba tuache sisi wenyewe tuseme sisi ni expensive.
Yeah, you are worth it.
Tukijiona sisi ni expensive hakuna mambo.
Hakuna, traveling is all about appreciating ourselves.
Aha. Mhm.
Unajirudishia shukrani. You work. We kama tuseme leo uliamuka mapema sana, kabla ufike huku ni mapema umeamuka, kesho the same, kesho the same.
Naam. Aha.
Sometimes break that cycle.
Mhm.
Jirudishie shukurani pia.
Naam.
Traveling inakupe that chance ya kujirudishia.
Mhm.
And you actually, people, research has shown that people who travel live longer, more healthier.
Aha. Mhm. Naam.
The body sometimes ina relate vizuri na kutravel. Hata tu magonjwa tulikuwa kwa barabara tunaweza hepa juu when you are happy, some diseases, kuna some diseases zenye haziwezi kukukuta.
Mhm. Naam. Mhm. Mhm.
So you are worth it. It is never expensive.
Mhm. Aha.
You are the expensive one.
Naam.
Yeah.
Na vile vile tukizungumzia kuhusiana na malipo, kuna wale ambao ukipatiwa risiti ya kulipa, na pengine kabla sijakuuliza swali hilo, mtu akitaka pengine kubook tour na travel na traveling with Jahnewang, ni kupitia pengine afisi yenu ama tunaweza pitia kwa pengine online?
Yeah, for me ni online, though still niko na kaofisi kadogo hapo hivyo kwa Jahnewang Designs.
Na. Mhm. Mhm.
As I have the sub travel desk.
Na. Aha.
So you personally, but most of the bookings tunazifanya online.
Aha. Kupitia.
Tukipanga a trip, so napatia watu muda wa kubook.
Aha. Mhm.
Yeah, kuna pia chance ya lipa pole pole.
Aha.
Si lazima.
Kuna lipa mdogo mdogo pia.
Kuna lipa mdogo mdogo pia.
Eh.
Ya, tuseme kama hiyo ya Uganda, actually nitaiweka kwa nitaweka poster.
Aha. Mhm.
So tukiwa na hiyo pay bill unaweza lipa, unarusha 500, 500.
Mhm.
By the time umefika unashangaa, hata Umeshamaliza.
Mhm. Ushamaliza.
Yeah, so tunazirecord. Ikifika tu hiyo siku, you are through with the payment na utafurahia.
Na ukipatia hiyo risiti ya baada ya kulipa, kuna wale ambao husema money once paid is not refunded. Pengine traveling with Jahnewang, unapata wakati mwingine umelipa, lakini baada ya kulipa pengine kitu kinakuja hapo katikati na unaona kwamba hutaweza kusafiri na ungependa zile hela zako zikaweza kurejeshwa. Pengine kwa upande wenyu huwa mnarejesha pesa baada ya mtu kulipa ikiwa kumepatikana na an emergency, na kama mtarejesha pesa, huwa mnarejesha pengine kwa njia ipi ama mtindo upi ambao nyinyi huweza kufuata?
Kuna hiyo money once paid, sio refundable.
Aha.
Tuko na trips mingi inakuja, so we can tunaipush to the next trip, so utajiavail kwa the next trip.
Naam. Aha.
Kama ni lazima urudishiwe, utarudishiwa rest 20% ya the money you had paid.
Aha. Aha.
Kama umesha book na hiyo siku ya tour yenye tumeamkia tour hautajiavail, so hiyo kiti yako itaenda bure, so hakuna kitu itakuwa refunded.
Aha.
Hiyo kiti itaenda hivyo na pesa zako.
Kwa hivyo huwa mna refund but pengine 20% of it, lakini
Kama ni hiyo siku haukukuja, haukuwa umesema haukuji, hiyo haiwezi kuwa. Ni kama saizi pia tuseme saizi, sijui kama umesha travel mbali kama Mombasa kwa hizi basi, umeshalipa na hukuenda, utaitisha aje?
Naam.
Hiyo kiti imeenda hivyo, so hiyo ina cover hiyo.
Nimeenda blank.
Lakini maybe kuna maybe ka emergency kametoka, hiyo pesa itaforwardiwa to the next event road yenye inakuja.
Mtazamaji, natumai kwamba umeweza, sababu katika malipo wakati mwingi hapo ndio sisi huweza ama watu wengi huweza kuona kwamba kuna tashwishi. Bi Jane, kando tu na yule ambaye anapenda tu kusafiri, kuna yule ambaye ana yale maono ya kutaka kuanza biashara kama hii ya tours and travel. Ningependa ukaweza kumpatia mawili matatu. La kwanza kuhusiana na ni biashara ambayo ni profitable.
Hii biashara ya kutravel si mbaya, lakini itakuchukua muda sana kabla uanze kuhesabu the profit.
Profit.
Yeah, inahitaji ukue very patient, ufanye your mathematics well, juu most of the time ni kama malipo yako hukuwa pia wewe umeenjoy kuenda na wao.
Patience.
Haibakishi sana ikianza, but once it grows, yeah, you will start reaping after.
Nakuleta do.
But ukianza, be patient with it, usitegemea ati ndio itakuisha for the first times. Alafu unaona traveling it's not that everyday thing.
Ni kweli.
So most of the time, or even most of the people who do these traveling things, you do it as a side hustle, because maybe kama sisi tuna travel after every 6 weeks. Na sasa ukisema utegemee hizo 6 weeks, utakuwa ukikula nini? Yeah, the main thing ni wewe unaipenda, you are enjoying it too.
Itakuwa vigumu.
Hapo hivyo ndio baadaye itaanza, the money will come later. Just enjoy doing it, yeah, enjoy fulfilling it. Wacha kuangalia sana pesa for the first days.
Naam.
Later it will start bringing the returns.
Pengine kwa scale ya 1 to 10. Umetuambia wewe ni fashion designer na vile vile uko na hii kampuni ambayo ni ya kutembeza watu katika nchi.
Yeah.
Tukiangalia profitable, kwa sababu baada ya biashara tu yoyote ama kazi yote ile, huwa tunaangalia the financial part ama the revenue part. Scale ya 1 up to 10, profitability yake utailete pengine wapi? Baada ya pengine tunashangoja kile kipindi ambacho unatueleza.
Baada ya sijui nitaileta aje. Lakini huwa inaenda na seasons. Hakuna biashara yenye haina faida na hasara. Kuna wakati uta count losses mpaka Hautawahi fanya hivyo tena.
Mm.
Na kuna wakati uta count faida mpaka upeleke offering kwa church.
Aha.
So haina venye unaweza irate vizuri, haina rating yenye ni constant rating.
Ni vigumu. Mm. Mtazamaji, kuhusiana na rating, BJ anatueleza kwamba ni jambo ambalo hatuwezi kupatia sure bet kwa sababu ya mambo ambayo ameweza kutueleza kuhusiana na season. Anahitaji nini pengine BJ kuanza hii kazi?
Kuanza hii kazi inahitaji just that traveling spirit.
Au wewe ni mtu ambaye unapenda kutembea?
Yeah, na ukue, na pia yeah, upende uipende every job unafanya, hata hii yako usipoipenda utakuwa motivated kuamka asubuhi kuchukua hii microphone.
Siwezi. Ni kweli. Mm. Aha.
So traveling ukuwe unaipenda.
Mhm.
Kama hauipendi usifanye, juu iko na changamoto zake pia.
Mhm. Mhm.
Utaweza enda kwa barabara, gari inaweza break down.
Mhm.
If you don't like it, it will irritate you very much.
Mhm.
Hakuna kitu haina challenges zake. So first thing, just love traveling.
Aha.
Alafu na wakati una travel kuna vitu huwa tuseme kama unakuaga na some health problems.
Mhm.
Kuna watu, for example, uko asthmatic, kwa bag yako usiwahi kosa inhaler.
Mhm. Naam.
Ya kwa ladies huwa ninawa advise kwa bag yako make sure umebeba vitu zako za kutumia.
Aha.
Tuseme kwa hoteli zenye maybe tutaenda kulala, utakuta sabuni yao maybe haitaenda vizuri na ngozi yako.
Mhm. Mhm.
Kwa wale watu wako na ngozi nyepesi, inaitwa light skin, tuseme watu wa hii ni ngozi yetu pia utabeba ka sunscreen, sababu sometimes utakuwa exposed so much kwa sun, hutaki kuenda nyumbani.
Naam. Mhm. Mhm. Aha.
Kuna wakati tulienda Mombasa tuka scratch na hiyo sand.
Aha.
By the time tumerudi everybody was peeling.
Aha. Mhm.
Yeah, so una sasa saizi unajua next heri hata nibebe extra.
Mhm. Aha.
Unabeba kama ni sarong journey, huwa kuna tupiro tunaitwa tu neck pillows.
Naam. Mhm.
Make sure you don't, haukosi hiyo kwa nyumba.
Mhm.
Una kata kusaidia ku rest your neck, hautachoka sana.
Mhm. Mhm.
Wakati una travel don't wear tight clothes, very tight clothes.
Mhm. Aha. Naam.
Utaweza faint, sababu zita restrict juu uko mahali pamoja.
Aha.
Yeah, don't wear very tight shoes, just wear shoes very comfortable.
Mhm.
Depending na kwenye pia mnaenda, kuna mahali kunakuwa kuna matope, utahakikisha uko na kakiatu kengine kenye anaweza, usitembee tena mguu tupu.
Aha. Na gumboot. Mm. Mhm.
Kwa men mostly, it's like men are just wired for every season, everywhere.
Aha. Eh, eh, eh.
Utakuta wao tu bora nao pia wana advise don't wear very tight jeans, very tight t-shirts.
Mm.
Yeah, just be, but be you, be that you enjoy, go enjoy every little thing, enjoy the flowers, enjoy the sceneries along the way.
Mhm.
Hata enjoy just looking the trees running by.
Mm.
That is the spirit.
Na wanaume je, mnapenda kutembea?
Saa hizi wameamka. Kuna wakati hawakutembea sana, but saa hizi actually wao ndio wako top.
Eh. Eh.
Utakuta ratio of men to ladies wenye wana travel, men saa hizi wako juu kuliko ladies.
Mhm. Aha. Aha.
I think maisha imewakalia sana, they just want to wind away.
Aha. Ungependa pengine kuwapongeza waendelee na
Na wapongeza sana men wenye wameamka juu trips utakuta wengi ndio wamebook na wanafurahia, si kama kitambo walikuwa conservatives wanakaa tu.
eh. Aha. Mhm. Mhm.
Ya, nawapongeza sana men wetu wanaamka sasa. Hao hawanaga mambo mingi, utakuta a man atabeba just a simu tu na sweater and he's good to go.
Mm. Na pengine Umezungumzia, umefanya vizuri kwanza ukatueleza ni nini ambacho tutakuwa tunahitaji wakati tunakuwa tunasafiri, lakini wakati ulikuwa unatuzungumzia ama kutuelezea kuhusiana na kusafiri, uliweza kutueleza pengine gari limeenda limetoboka, gari limeharibika, pengine umepatwa na emergency, umeweza kugonjeka katika kule, pengine katika bajeti yenu ambayo mna charge mtu wakati anasafiri, pengine mambo kama hayo huweza kudhibitiwa na pesa zipi pengine?
Mostly
Ah,
sisi hudecide kutokuwa Pessimist.
Aha.
We hope for the best.
Aha.
Na hata incidents zikitokea zinakuwa very few, ni zile normal tu huokaa kwa maisha normal.
Mm. Mm. Mm.
So tutaangalia kama tuseme most of the time if it's a car breakdown, obvious the owner of the car kama ni mimi niko nayo, si
Aha. Utagharamia.
sasa hapo ndio nasikia kuna hasara na faida. Utagharamia, mtaenda kwa garage, utagharamia tu. Utaitisha nani hizo?
Kwa hivyo kwa zile pengine kwa zile 5,000 ambazo umenitisha tukaweza kusafiri Nairobi, hujaweka pesa ya maintenance ya gari hapo?
Yeah, lazima uweke a percentage ya maintenance ya safari, ya logistics, ya kuna hiyo amount kidogo yenye imewekwa.
Mm. Aha.
But if anything, tuseme kama ni health wise, wewe utajigharimia sababu it's your health.
Mm. Mm. Mhm. Aha.
Lakini sasa unajua pia we are humans, utashughulika tujue what we, hata ni saizi nikigonjeka pia wewe hautaniacha hapa.
Mm. Ni kweli ya.
Ya, utahakikisha nimepata health care, tunahakikisha tumebeba first aid kits ya kwa safari.
Mhm. Aha.
Tuseme kama ni mahali kama Kisumu, unajua kuna mosquitoes, tutabeba mosquito repellents, watu wanajipaka ndio in case of bites mtagonjeka sana.
Aha. Aha. Aha.
Kuna hizo, but sana sana incidences are very few.
Ah. Ah. Na pengine ni vizuri umetuambia, ni vizuri tunakuwa optimistic badala ya pessimistic.
Pessimist. Yeah.
Pengine katika hatua hizi, unajua ni mambo mengi ambayo huweza kutokea. Huwa mnaandamana na mtu ambaye ana skills ambazo ni special, pengine kama daktari vile. Pengine jambo lolote likitokea, mko na mtu special ambaye anaweza handle hilo jambo kabla pengine ya kufika hospitali ama kabla ya kufika mahali ambako pengine jambo kama hilo linafaa kushughulikiwa. Huwa mna mtu kama yule?
For now hatuna mtu kama huyo, but most of the time saa hizi watu wengi, na kama mimi tuseme mimi kama sasa juu ni mimi na serve kama the tour guide, so ni kuna zile skills huwa unajiequip nazo.
Mm. Mm. Aha. Mhm.
Yeah, lazima ukuwe na hiyo knowledge in case something this happens, you know it can be this.
Mhm.
In case maybe mtu ana converse, I can do this.
Aha.
If somebody faints, tunakuwa equipped na that basic knowledge.
Mhm. Aha.
Yeah, but as far as iki happen, hatushindwi venye tunafanya.
Aha.
Pia we put God into.
Mhm.
Sometimes God comes through.
Ni kweli.
Sababu si tunaweza panga mambo yote na sisi hatuna uwezo.
Mhm.
Na pia tukienda pia we go with God's protection, and whatever comes tunajua ni vitu zenye tunaweza handle.
Mhm. Mhm.
It is vitu zenye haziuko beyond us.
Oh.
So tunaambia Mungu ni wewe na sisi mbele.
Mhm. Mhm. Kama biashara yoyote ile, huwa na changamoto.
Yeah.
Ningependa ukaweze kutueleza pengine baadhi ya changamoto ambazo biashara ya kutour na kutravel ama biashara ni changamoto zipi ambazo Travel with Jahnewang ambazo huweza kuzipitia, na wakati unatueleza hizo changamoto utaweza kutueleza ikiwa ni changamoto ambazo zinaweza kuepukika ama ni changamoto ambazo haziwezi pengine kuepukika.
Moja ya changamoto ni hizo zenye tumeongea saa hizi.
Mhm.
Ya maybe mnaweza break down mkiwa pahali hamko expect hiyo.
Mhm. Mhm.
Kuna wakati mwingine people can get sick maybe along the way unexpectedly.
Aha.
Hizo ni changamoto, but hizo pia ni changamoto zenye hukuta tu wanadamu, so sio vitu mpya.
Mhm.
Kuna wakati mwingine cooperation, yeah, the team watu wamebook, but the cooperation, mtakuta mmeamua tumeagana 6 ndio tunatoka, 5:30 tukutane pale Shell na ndio tutoke by 6.
Mhm. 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 Mhm.
Na utakuta kuna mtu hata hiyo 6 hajatoka kwa nyumba.
Mhm.
Mnashindwa kama mtamwacha.
Aha.
Sasa inconvenience watu wengine, watu wamekasirika.
Aha.
Ya pia hiyo ni changamoto, watu wanakublame ni nini wewe unampigia simu na hata sometimes na yeye anaamua hata hachukui, anakuambia tu niko njiani nakuja. So atawachelewesha maybe 1 hour. So by the time mmetoka mood yenu ishaanza kuvurugwa.
Mhm. Mm.
Hiyo pia ni changamoto.
Naam.
Ya wakati mwingine mnakuwa kama kuna kitu inaitwa miscalculation.
Aha.
Ya mnaweza toka hapa hivi mkijua this, tuseme kuna safari mbili tumefanya za self drive, tunakaa pool, I use my car, this uses, alafu tunahesabu hizo cost, tunagawa.
Mhm. Mm. Aha.
Tunakuwa tumemiscalculate hizo kilometers juu tumezitumia zingine na Google, but ukifika kule unakuta ndio ufike mahali ni kama hizo barabara zikuwa venye Google imeziweka, so itakuwa na extra kilometers.
Aha. Mm. Aha.
So kumiko watu wa ongezeni kitu kidogo ndio tucover hizi kilometers.
Aha.
Ya sometimes miscalculations inakuwa kwa chakula.
Mhm.
Tuseme tulikuwa tume Google that hotel offers a buffet, maybe each one atalipa 800.
Mhm. Mhm.
Mnafika mnakuta prices zimechange, imekuwa 1000.
Aha.
Sasa kuconvince watu hapana, tutaongezea 200, hiyo ni challenge kubwa sana.
Aha.
Most of the time hiyo ndio zinakuwa challenges.
Mhm.
So lakini sasa nimelearn tukifanya budgeting sasa huwa tunaongea kwa group na nina alert watu, naambia tukienda huku just make sure you have a little side cash on you so that in case this happens you can do this.
Mhm. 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 Mhm.
Ndio msiende, mnaweza enda na mtu, mimi mliniambia hizo pesa ndio nalipa na nataka kuenjoy all the na they were hajui kusoma poster.
Mhm. Mhm.
Kwa poster kuna vitu zenye ni inclusive na zenye haziuko inclusive.
Mhm. Mhm.
Sasa atasema hapana, huyu ulisema it's 5000, me I paid, me I want to go to all those things, I don't know, sijui kitu ingine.
Aha.
So pia watu kudeal na personalities za watu tofauti inakuwa shida.
Aha.
Inakuwa shida sana but all in all, it usually turns out good later na we enjoy the safari.
Aha. Mhm. Tukimalizia pengine tukizungumzia competition, kuna kampuni nyingi ambazo ni za kutour and travel. Huoni kana kwamba pengine kucharge tofauti tofauti huwa ni challenge?
Inakuwa a very big challenge. It's a very big challenge.
Mm. Mm.
Sababu tuseme sasa kama sisi ndio tunaanza, hatuna hizo magari kubwa, hatuna hizo, so wale watakuwa na that advantage over.
Mm.
But all in all, we compete heavily.
Aha. Aha.
Sometimes utaona hata hawa owners wa the other companies atani join, twende na hii yako, na mimi pia nitamjoin.
Mhm.
For example, kama hii Sunday kuna wenye nina join na timu yangu anajiita Foot Africa, anaitwa George.
Aha.
Ya tunaenda Baringo.
Mhm.
So we don't that make that competition unhealthy.
Aha. Mhm.
Ikuwe ati no I can no. Wakati mwingine we also merge the services.
Aha.
Yeah, this company and this we do both.
Mhm.
Twende pamoja. It ina reduce the expenses. After all, interest ni ya customer, atoke amefurahi na atoke akiwa na jina nzuri.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hautaki kuharibu jina yako ya na juu ya hiyo unhealthy competition, but hiyo iko, but we level up as time goes by.
Aha. Naam, na mtazamaji, naelezwa kwamba muda wetu umeweza kufika tamati, na ningependa pengine kumweleza, kumpatia BJ nafasi akaweze kukueleza ama akaweze kabla kukueleza aweze kukushauri wale ambao pengine BJ wangependa kujihusisha na kazi kama hii, ama wale ambao wanasema hakuna kazi katika nchi hii yetu ya Kenya, pengine ungependa kuwapa ushauri kama upi?
Watu wengi vile nimenotice, wanasema hakuna kazi, but actually kazi iko, ni venye wanachagua sana.
Aha. Mhm. Aha. Mhm.
Tuseme sometimes you create those opportunities.
Aha.
Don't wait for opportunities, sometimes create them.
Aha. Mhm.
Yeah, kama hii yangu unaona ni it's a friend, it's like a friend thing.
Aha.
It's like that. Ikijipa at least hawezi lala njaa.
Aha. Ni kweli.
So mimi huwa na encourage watu usichague sana, and also look out for opportunities.
Mhm. Aha.
Create them, usigoje for the ones that are already created.
No. Mhm.
Yeah.
Kwa wale ambao pengine wangependa kukufikia, Mtu anaweza kupata kwa njia gani? Ningependa ukaweze kueleza mtazamaji wetu tena mitandao yako ya kijamii, na vile vile yule ambaye anaweza taka kuja moja kwa moja hadi kwenye ofisi yako, ningependa ukaweza kueleza watakupata wapi?
Mimi sana sana utanipata kwa mitandao. Utaenda pale Facebook, naitwa Jahnewang Mundia, utanifollow. Kwa TikTok najiita Jahnewang pia, Wang Jenny kwa TikTok, na Instagram ni the same, na share the same name Jahnewang. Na kwa namba utanipata through 0716 891 309, 0716 891 309. Niko pale Free Area, si mbali na highway. Ukiwa Free Area kuna hoteli kubwa inaitwa Sir Francis, utaionea ukiwa kwa barabara. I'm just next to that hotel. I think that is the landmark yenye inaweza explainia watu nayo vizuri. I'm just next to that hotel. You can call me, and if you want to travel, hata kama unataka ku travel na watoto, feel free to contact me. I will guide you, I will take you. Huwa tunafanya pia personalized travels, as in tuseme kama ni game park, you want you and your kids to be guided, tutaenda na nyinyi, nitawa guide, na at the end of the day utatoka ukiwa fulfilled, utaenjoy nature, we enjoy our country, and usione ikiwa expensive, it's not expensive, you are worth it. Mimi husema you are worth the expense.
Naam, asante Bijin kwa kutupatia nafasi ya kuweza kujua biashara ya Tours and Travel vile ambavyo huweza kuendelezwa, na vile vile tunatumai kwamba baada ya kipindi hiki watu wote watakuwa pengine wataona umuhimu wa kuweza kutembea katika nchi hii yetu ya Kenya, na wale ambao pengine huwa na attitude ambayo ni mbovu hasa kuhusiana na charges, tumeweza kuwabadilisha.
Yeah,
Na mtazamaji, nikushukuru kwanza sana kwa wakati wako na vile vile kuja kwenye kipindi, bila kusahau wale wote wamehusika kufanikisha kipindi hiki cha Safu ya Biashara, bila kusahau mpiga picha wangu na vile vile producer wangu Paul Ng'ang'a kuhakikisha kwamba kipindi hiki kimekukujia moja kwa moja hadi sasa tumeweza kukitamatisha. Nimekuwa wako Moses Kagembe, nikuombe usiweze kuondoka katika mitambo yetu ya Faraja TV ukaweze kuelimishwa na kuburudishwa na vipindi vingine. Hadi wakati mwingine, tukutakie usiku mwema.